Cha Ololulung'a kinachounganisha mji wa Narok na kaunti ya Bomet zilisambaratishwa kwa takriban saa 4 kufuatia maandamano ya kulalamikia utovu wa usalama katika eneo hilo. Waandamanaji hao wenye hamaki waliwasha moto magurudumu na kufunga barabara kwa mawe, hali iliyowalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya. Naibu kamishna wa Narok Kusini aliwasihi waandamanaji kutulia huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na mauaji ya mtu mmoja na mwingine aliyejeruhiwa na wahalifu.
Mmoja tayari amekamatwa, na sisi tungependa kuwaomba tafadhali, kwa unyenyekevu, mutusaidie kuchunguza hii maneno mpaka tufikie kiini chake.
Maana kisirani hawezi kutusaidia, ni kutafuta njia ya kujua ni nini imesababisha kifo ya huyu mchungaji ambaye alikuwa ni mlinzi wa usiku pamoja na kijana mwingine.
Tumekuwa tukimadwa, mtaa yetu imekuwa mbaya sana, lakini leo tumekaa kufight haki yetu. Tunataka serikali jitoe pia watusaidie. Si kama wananchi tumefanya ile tunawezana nayo. Hapa hivi tuko na kila kitu, tuko na police station. Si wenyewe tumeamua kujituma sababu tumeona hili kitu ambayo itatutatiza kesho, na saizi hatuna amani.